Katika vijana ambao walikuwa committed sana katika kujiengage na hii shughuli kama ilivyokuwa nia ya mradi, basi vijana wa hapa, na tukija na kamati ya baraza la wawakilishi walitaka kutoka na machozi hapa, kwa sababu ilikuwa wako tayari na wameshaanza kufanya shughuli zao, lakini maji ikawa shida. Sasa hili linakuja katika maeneo mengi, maeneo mengi almost yote mimi niseme. Tuna maeneo matatu tu ambayo tunasema haya yamekamilika 100%. Kwa upande wa Pemba yako mawili na kwa upande wa Unguja lipo la Fuoni Kibondeni ambao haya tunasema yamekamilika. Lakini sasa hivi tuna count output moja kwa moja. Hizi process zimekuwa ndefu ndefu mno kiasi ya kwamba zinatuchosha sisi watendaji, lakini na vijana wangu wanaambia vijana hawataki kujishughulisha kwa sababu wanachoka na wameshachoka. Na kwa upande wa JKU mimi nisikitike moja kwa moja, niseme wazi, nasikitika sana kwa sababu tumekuwa tukienda na process kila siku, tuna count process. Hapa tumesema cha mwanzo kimefeli, kimekuja hichi hata hakijafunguliwa matofali hayo tayari nacho kishakuwa na shida. Sasa tunataka sisi tupate maji, vijana wafanye kazi, tupate umeme, vijana wafanye kazi. Lakini kinachonisikitisha zaidi, na hichi leo nitakisema hapa hapa, tumekwenda greenhouse ya Kitogani. Kitogani maji hayapatikani, vijana wako tayari, wakachukua jitihada kwa fedha zao, wakatafuta mtu wakaongeza 400,000 pale ili wachimbiwe maji wayapate. Tulipokwenda kufanya ziara na viongozi wa JKU, tukakubaliana tunaipokea kwa sababu maji yanapatikana. Hizi 400,000 zao tuwalipe waende fanye nini? Wakaingiza kwenye kilimo chao. Lakini toka ziara ile tumemaliza, Afande Rama shahidi, na wala sisemi kwa kumchongea mtu yoyote, lakini kama watendaji tunachoshwa na hizi ziara. Tukakubaliana pale watalipwa ile 400,000, hakuna iliyolipwa. Juzi nimefanya ziara wilaya ya Kati Koani pale, tukafika kesi ni ile ile, wakanambia Afande Rama washazungumza naye, mimi wameniambia 400,000 ile ile. Afande Rama nikampigia akanambia kaambua 200,000, lakini hiyo 200,000 tunafanyaje? Na mimi nikawa tayari nichangie 200,000 ili yale maji yapatikane, kwa sababu greenhouse hamna kitu, wamelima nje wenyewe matikiti. Sasa washaongeza fedha, washaeka nguvu zao, washaekeza fedha pale, lakini maji wakipump half an hour yanakata. Sasa ile siku ya mwisho nilokwenda mie kama nimeenda kuchomoa, wamepump dakika 5 maji yamekata, wananipigia mimi. Sasa namwambia Afande Rama, mwisho Afande Rama na yeye ni mtetee tu, kwa sababu mwisho aliniambia na mimi pia nishachoka. Inabidi sasa hivi tuwe wazi ili hili jambo twende tukalitatue.
Tutatue.
Tukalitatueni. Kwa hiyo hayo ndio nataka kuyasema katika hili. Na almost greenhouse na visima vyote ni hivi. Kwa sababu wanaposema kitaalamu vilichimbwa kipindi ambacho water table iko juu. Kwa hiyo ilikuwa akienda kidogo, lakini huyu alipokuwa tenda huyu JKU na yeye akatoa tenda kwa, mnisamehe, wale wafanya kazi wa siku Wanyamwezi.
Wanyamwezi.
Kwa Mnyamwezi mkataba wake nimekutana nao wengine, nitakwenda sehemu nyingine nitatoa mfano huu huu. Wamesema sisi tumeambiwa chimba kisima hapa, pima 3 mfano, pima 4. Sasa yule akichimba akiyapata asiyapate, kamaliza pima zake ngapi?
Yale ya mtu anayopata katikati.
4. Lakini mkataba wetu sisi tupate nini? Maji.
Mimi nawaomba kwa sababu kesho nasikia kuna kikao, nitaka nimuone Mheshimiwa Waziri ili tukae tufike mwisho.
Cha BLM.
Huyo anadai 400,000, laki ngapi, hizo zote sasa hivi ziteni ofisini kwangu. Kwa hao ambao tayari wanadai compensation, mimi niko tayari, nitaikata popote, nitawalipa, ila na haya tufikie mwisho. Sasa watendaji wajikomiti au tusaidiane, sawa, kama kuna sehemu ya kusaidiana ili haya mambo yaishe, kwa sababu vingine napewa ripoti kwa visima tayari, lakini vijana hawataki kuvipokea.
Sawa.
Umeelewa?
Ndio.
Naambiwa visima tayari sehemu nyingine, lakini vijana wale watendaji hawataki kuvipokea. Napewa ripoti na watu wangu hawa. Sasa nataka nijue hayo, ndio maana nimeombea katibu na kuja mwenyewe.
Basi mkuu avipokeleki kwa sura hiyo ambayo tunaizungumza.
Of course.
Hichi kija kama unakipokea hatukipokei kweli. Hichi unaambiwa tayari lakini kina changamoto, unapokeaje?
Niseme kwamba Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo tukishirikiana na wenzetu hawa, kamanda wa JKU pamoja na kikosi chake na wenzetu wazawa pamoja na ZECO, tulipita katika maeneo ya greenhouse pamoja na visima kuangalia tena zile changamoto ambazo zilikuwa za kipindi kirefu na kusababisha changamoto kubwa ambapo vijana wanashindwa kuendelea kufanya mahitaji yao kutokana na ukosefu wa maji katika visima na matatizo ya umeme. Lakini nikiri kwamba hali bado haijaridhisha na ni tete niseme, na kwa sababu waliofanya kazi ya visima si wataalamu. JKU walipokea tenda lakini hawakuwa na utaalamu, na badala yake waliamua kuchukua wataalamu wa kilokali ambao hawana utaalamu ule. Ziara yetu hii ni kwamba tunakuja kuangalia nini tufanye, na nimetoa maelezo kwamba tutabeba mzigo sisi na JKU kwa sababu wao ndo waliotengeneza, na sisi kama wizara ambayo tuna wajibu wa kusimamia. Kwa hiyo tutaangalia zile gharama zote Baadaye tutakaa pamoja meza moja tuhakikishe kwamba hivi visima basi watavitengeneza watu wazawa ambao ndo masuuli wa mambo ya visima. Lakini kikubwa zaidi niseme kwamba haya mambo ya kila siku tena kutembea kwenye maziara, tukao kila siku tuangalie jambo hilo hilo halina product yoyote. Tunapita ziara hii iwe ya mwisho. Sasa kinachofuata ni utekelezaji tu, na tayari tumekubaliana na kamanda wa JKU baada ya kumaliza ziara hii tukae pamoja na wenzetu hawa wazawa na ZECO watupe makisio ya maeneo ambayo hayajakamilika, baadaye tuone nini tunafanya, lakini kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto hii na vijana wanapata ajira, lakini pia wanajinyanyua na kujitegemea wenyewe kiuchumi.
Hali halisi kama tulivyoiona, hali si nzuri, hairidhishi hata kidogo. Kikubwa tu kwa sababu hili jukumu wote tumelikuta, na kama tumelikuta hatuna budi, lazima tulifanyie kazi na lazima limalizike. Kwa hiyo kilichopo ni kukaa kama wizara na JKU kwa upande wetu, ili hii issue au hili swala kwa ujumla wake limalizike, lipate mwafaka, ili vijana wafanye kazi.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.